Mchezaji mmoja wa Pamba Jiji kiungo Kelvin Nashon kama sijakosea, umri wa miaka 25 na leo hajajumuishwa kwenye kikosi cha Pamba Jiji. Pengine taarifa hizi zikawa za kufurahisha kwa wekundu wa Msimbazi kuelekea dirisha kubwa la usajili, kwa maana atajiunga na wekundu wa Msimbazi kwenye dirisha kubwa la usajili. Pengine taarifa hizo umeziona MNANDI?
Taarifa mimi naziona kwenye mitandao ya kijamii, lakini taarifa official mimi huwa naipata kwenye peji ya klabu yangu Simba Sports Club. Nikiiona mule najua kwamba ni official, sababu muda huu bado usajili. Ndio kwanza ligi mzunguko wa kwanza wengine hatujamaliza. Ndio tunataka tumalize tukaanze mzunguko wa pili. Sasa hizi habari za usajili tena sasa hizi.
Baada ya kuona Baada ya taarifa hizo ni kama imekuja kuthibitisha kama kweli hivi, kwa maana ya mchezaji huyo hajajumuishwa kwenye kikosi na hayupo kabisa.
Kwani yeye tu ndo hakuwepo kwenye kikosi? Mbona kuna wachezaji wengine pia wa Pamba hawakuwepo leo kwenye kikosi? Lakini pia kuna mchezaji wa Simba Ino Jeruti hakuwepo kwenye kikosi kabisa. Hata Sabu hakuwepo. Je, tuulize naye amejumuishwa na nyuma mwiko wanamsajili? Sababu huyu Kevin Nashon anasemekana kwamba Simba wamemalizana naye. Na huyo Ino Jeruti naye nyuma mwiko wamemalizana naye. Na ndio maana leo hakuwepo kwenye kikosi.
Hizo taarifa hazijatoka. Hizo
Yaani kutokuwepo kwenye kikosi sio sababu. Wao wanaamua kusema kwa sababu wameona kwamba hizo taarifa zinaanza kutrendi na nimeona wachambuzi wa mchongo ndio wao wameshikia bango hilo jambo. Kama huyo kasajiliwa Simba, ni sehemu sahihi kuja kucheza Simba. Hata Kibabage alizunguka zunguka akaokota makopo, lakini kaja Simba Sports yule pale sasa hivi anachomekea kama Peter Shalulile, safi kabisa. Ana enjoy, anakula maisha.
Umesema ni mapema sana kuzungumzia sajili, lakini tunaona hata kwa Kamara pia alikuwa anatakiwa na Young Africans na hizo zinasikika sana.
Walete hela, simekwambia hapa siku ile, walete hela kama hela wanayo, walete hela, sio maneno. Kama hela hawana,
Kwa Young Africans sasa hivi kwa Simba mnamtaka Kelvin Nashon.
Sisi sote tunamtaka, yani wachezaji wanaitaka Simba. Yani sisi sote tunamtaka mchezaji, yani wachezaji wenyewe wanaitaka Simba. Au kina Libasse wenyewe wako wanaitaka Simba. Sio nakwambia kabisa Simba ni dude likubwa. Yaani wamefurahi kuja kucheza Simba Sports. Kwa hiyo sio kwamba sisi tulikuwa tunataka kina Libasse, wao wenyewe kina Libasse walikuwa wanaitaka Simba. Yaani Simba ni kwenda tu kutia saini tu pale mambo yaendelee. Yaani ndio chukua wanakiomba, wanaomba dua kuja kucheza Simba. Yaani sio sisi kwenda kuwachukua. Yaani wao walikuwa wanataka muda wote na wakati wote. Tuseme bana tayari ule muda umefika sasa, haya njooni. Hao wanakuja kufanya kazi Simba. Kwa kila mchezaji kwenye bara hili la Afrika anahitaji kuja kucheza Simba Sports. Sio huyo Kevin Nash. Yoyote anahitaji kuja kucheza Simba Sports. Huyo Diarra mwenyewe anatamani kuja kudaka Simba. Ila pale nafasi hakuna ya kudaka yeye. Mimi nakwambia nenda kamuulize, si kwa nitafute. Nenda kamuulize kwa siri atakwambia kama Diarra hataki kuja kudaka Simba Sports. Yaani wachezaji wote wa nyuma mwiko wanataka kuja kucheza Simba, lakini nafasi sasa ndio hakuna. Sawa, ndio wakija hapa naambia oya, hapa hakuna bomba, hapa bomba liko kule, ndio wanaenda Jangwani. Msimbazi kule vinakuja vitu adimu. Yani vitu ambavyo vinavong'aa. Sababu Simba kama madini ya Tanzanite, huwezi kutuletea vitu ambavyo kama gololi vanini, yani vinang'aa lakini hamna kitu. Hakuna shughuli. Watu wanafunga vilemba wanaitwa buba, lakini kitu hamna. Sasa kuna wachezaji.
Ana assist.
Kuwa na assist sio shida. Sawa?
Lakini kuna mchezaji wenu mmoja ana assist mpaka sasa hivi.
Yupi?
Yupo.
Yupi? Nitajie yupi?
Yupo.
Na kuwa na assist sio shida. Sawa, shida kufanya kazi yake pale uwanjani. Unajua kuna mwingine inawezekana asitoe nafasi ya goli wala asifunge, lakini kazi yake ikawa kubwa sana pale uwanjani. Kwani umemuona Yusuf Kagoma anafunga? Msimu kashafunga. Katoa assist ngapi? Lakini angalia kazi yake pale anapovunja kundi. Pale anavunja kundi vizuri. Ile ndo kazi yake aliyotumwa Simba Sport. Njoo uvunje kundi. Kwa hiyo yule mvunja kundi ataendelea kuvunja kundi. Kwa hiyo binafsi niwaambie tu kwamba hawa wanaotrendisha taarifa ya Kevin Nashon kwamba anakuja Simba, basi nyie tieni saini tu. Sawa?
Anakuja.
Tayari anakuja Simba Sports na sio huyo. Hata kocha wake wa hiyo timu inawezekana akaja kucheza Simba vile vile. Baada ya kufundisha atakuja kucheza Simba. Simba timu kubwa. Sawa? Sisi sasa hivi focus yetu ni kusajili wachezaji barani Ulaya. Hapa ni sehemu tu wanajazia nafasi. Kwa sababu mimi mchezaji wa ndani binafsi aniumizi kichwa, hata asipofanya vizuri ataendelea kula pesa za Watanzania wenzake. Lakini mchezaji wa kigeni akija hapa kila pesa yetu bila kazi, mimi leo itaniuma sana. Kwa sababu kaja kufanya kazi afu kazi yake sionekane, au anakaa benchi anakula pesa. Kwa hiyo alete wachezaji wenye daraja kubwa. Kwa hiyo mimi akili yangu yote siwazi usajili wa hapa ndani. Nawaza usajili wa kimataifa zaidi. Ndio ninaowaza mimi, na mimi sasa hivi tayari viongozi wangu wananipa taarifa.
Wapi kipaumbele wachezaji wa kizawa?
Wachezaji wa kizawa sio kwamba siwape kipaumbele. Sawa? Kikubwa kwamba binafsi hata asipo perform mimi leo haitoniuma kwa sababu ni wa hapa hapa nyumbani. Hata gharama yake ya usajili ni ya kawaida, tofauti na yule mtu kapanda ndege kaja hapa. Sawa? Alafu binafsi asifanye kazi, anakaa benchi. Mimi ndio hiyo itaniuma. Atakulaje pesa zetu bure? Aje afanye kazi ilionekane kwamba hii kazi iliyomtuma hapa ndio hii, anapata pesa. Sio apate pesa bure bure. Hiyo pesa si bora tupewe ni sisi kwenye matawi yetu. Tuendelee kuboresha matawi yetu kuliko kuwapa watu ambaye hawana uwezo wa kuitumikia klabu yetu. Kwa hiyo mimi naamini binafsi akili yangu yote inawaza mbele. Kwa hiyo kama Kevin Nash anakuja Simba Sports, basi na mwingine pia atangazwe kuja Simba. Kwa sababu inaonekana sasa hivi usajili Simba kabla hawajatambulisha, wanatambulisha waandishi wa habari wa mchongo. Wao waendelee kutambulisha.
Na zinakuwa kweli.
Sawa, inawezekana zikawa kweli, tayari wanampigia debe, hata wewe wakikupigia debe utafanikiwa. Hata kama ulikuwa una mipango watu watakuchukua. Watu watakuchukua. Sababu atakwambia bwana yule fulani mshirikina. Kila mtu akwambia yule mshirikina, hata kama alikuwa sio mshirikina, atafanya sasa ili kila mmoja ajue kwamba kweli hicho mnachokizungumza yeye anaenda anakifanya.
Pengine taarifa huwa zinatoka ndani kabisa kwenye Kwa viongozi wa Simba kuwapa waandishi baadhi ya waandishi wa habari.
Ni wanafiki tu wanadukua dukua kule ndani ili wapate taarifa nyepesi nyepesi wanatoa. Kwani huyo Kevin Nashon katoka timu gani? Si Pamba. Sasa kama katoka Pamba, Pamba sina viongozi. Viongozi wa Pamba inawezekana wakawaambia wao wachambuzi wa mchongo au waandishi wa habari wa mchongo, bwana huyu mchezaji anaenda Simba, ili mradi waendelee kumpa nguvu Simba wafanyeje? Wakamilishe lile dili ili wampushi. Kwa hiyo binafsi mbona hawapushi kwenda nyuma mwiko? Kwa nini wanapushi Simba? Simba ndio timu kubwa. Kwa hiyo wakipushi Simba lazima uhakika uwepo. Mbona simsikii Kevin Nash anapushiwa kwenda Azam wala kwenda Singida? Kwa nini wanampushi kwenda Simba? Si ndio timu kubwa?
Na kwa nini Kamara anapushiwa kwenda Young Africans?
Nani? Si washajua pale Simba anaonekana sasa hivi hatumiki. Anafanya mazoezi tu hatumiki, nafasi yake kachukua Jibri Kasali. Kwa hiyo na wao nyuma mwiko wanaona kwamba Diarra mwisho wa msimu inawezekana akaondoka. Wao wanaanza mapema tu chokochoko kumtaka na yule ili mradi wakamtumie akazibe nafasi ya Djigui Diarra. Sasa tuwaambie tu binafsi, yule kumtaka sio kirahisi rahisi. Unaweza ukamtaka afu usimpate. Kama hela wanayo walete mezani mapema.
Pengine sasa hivi Jibri Kasali anahitajika kuwa makini zaidi pale langoni ili kulinda nafasi yake, kwa maana ya Pinipini Kamara, na anaweza akarejea na akamnyang'anya akampokonya nafasi yake.
No doubt ni ukweli, lazima apambane kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba anaumaliza huu msimu kwa kuipambania klabu vizuri. Akimaliza vibaya, maana yake binafsi yeye inawezekana akaondolewa, yule akachukua nafasi yake akarejea kama kawaida. Lakini kama atapambana vizuri, mimi siamini tena kumuona Spider kama atarejea. Kama nafasi itawezekana kutuongezea usajili wa magolikipa wawili, basi tutaendelea kubaki nayo, sababu tunahitaji kuwa na magolikipa bora wote. Na mimi binafsi niombe tu hata kwa bodi ya ligi na TFF kwa ujumla, hicho kipengele wakiondoe cha kusema kwamba tutakiwa kuwa na magolikipa wa kigeni wawili, ili mradi tuwe nao wale wote, kwa sababu ni magolikipa wazuri na mimi natusaidia. Huyu akiwa injured, huyu atakaba nafasi yake, kwa sababu ukimwangalia hata huyo Yakubu bado vizuri, hajawa fiti sana bado toka amekuja Simba Sports pamoja amefanya kazi, lakini bado hajawa kiwango kama cha Spider Kamara wala cha huyu Jibri Kasali ambaye kaingia kwa muda mfupi. Kwa hiyo naamini binafsi ikiwezekana waondoe kile kipengele cha kuwa na golikipa mmoja, ili minong'ono kwanza tuiondoe ya kumuona kwamba wanamhitaji, kwa sababu washajua tutakiwa kuwa na magolikipa wawili, ndio maana wanaanza chokochoko kumtaka golikipa wetu, kwa sababu huyu angalia anavyopiga tizi kule gym, maanake ana hamu ya kurejea kwenye nafasi yake. Sasa kama watu wanaanza kumpigia kelele aende kwenye mabawa, so umeona anavyonenepa, unaona anavyoenjoy, anang'aa. Kwa sababu gani? Pesa zile Simba Sports. Sasa aende kule tena akajipake matope, atakuwa vile tena yule. Hatakuwa Spider kama la tena. Oh.
Kwa kumalizia sasa, jana uliona shangwe la semaji Ahmed Ally?
Na msemaji wetu bwana, shangwe lake leo limetokea puani, unajua jana kaenjoy sana, kaenjoy sana, karuka sana. Karuka sana. Anasema inawezekana msimu huu tukawa mabingwa.
Kabla hata mjacheza.
Hata tukicheza hatuchezi sisi tayari tushatangaza kwa mabingwa. Na hiyo shehe kutokea tumelala tu nyumbani tukatangazwa siku ya mabingwa. Sasa sio mara ya kwanza na sio mara ya pili. Yaani sio jambo geni kwa Simba Sports. Kwa hiyo binafsi tusisherehekee sana. Kwa sababu kama vile tunawafungua masikio na macho, yani kufanya vizuri. Inawezekana leo wamefanya kazi. Mimi nakwambiaje, leo kuna vitu vikubwa sana vilifanyika kuhakikisha kwamba Simba apate matokeo. Vikubwa mno, kwa sababu wameona lile shangwe letu, ile shangwe mbona linatuchanganya sisi.
Kwa nini Ahmed alifurahia namna ile?
Si alifurahia, kuna manunguniko yamekuwa mengi, sare mfululizo. Sababu hata sisi tulitoa sare, lakini hatujawahi kutoa sare mfululizo kwenye NBC Premier League toka tumeanza. Na sare zetu zote tulizotoa ile sare ya nne.
Nzuri ya kusare, nzuri ya kufunga.
Sare yetu ya nne, lakini hatujawahi kutoa sare mfululizo kama wao walivyotoa mfululizo. Wametoa dhidi ya Azam, wametoa dhidi ya TRA. Sisi hatujawahi kutoa mfululizo. Tukitoa sare huu tunashinda. Au hapa katikati tunashinda, tunajisaulisha, baadaye ndio anakuja mtu anakaza anatoa sare. Lakini wao mfululizo sare mbili. Yaani wao na Azam wametoa sare mbili mfululizo. Sisi hatujatoa sare mfululizo kwenye NBC Premier League mpaka sasa hivi. Na hicho ndio kilichomsababisha msemaji wetu kuenjoy na kufurahi sana sana. Kajiamini sana, aona kwamba yale magara kule tayari hamna kitu na wachezaji wao wanawategemea ndio wanaendelea kuanguka. Yaani ugonjwa wa degedege umewavamia pale. Kwa hiyo ndio furaha yake msemaji, kama ulikuwa hujui. Lakini mwisho wa picha leo umeona kidogo umekuwa tofauti. Kwa hiyo kwa sababu huwa hakosagi maneno ya kuzungumza, hashindwagi cha kuzungumza, nadhani atakuwa kazungumza vizuri, lakini binafsi kwa kweli imemtokea puani. Furaha jana ilikuwa kubwa sana kwa msemaji wetu, lakini na wao nyuma mwiko imekuwa angalau, ili mradi tule nao Idi.
Leo
Wangekuwa mahospitali hawa Idi wasingekula. Kama Simba leo wangeshinda dhidi ya Pamba kama nilivyokuambia awali, wasingekula Idi. Idi tungekula sisi. Wao wangekuwa tayari wanajifunika shuka.
Kisa ya sare na TRA.
Wameumia sana. Wewe unasikia walivyosema, masaa 72 hayajafika. Hii haiwezekani. Idi basi mpewe pointi 3 kama masaa 72 hayajafika. Mbona TRA hawajalalamika? Kwa nini mlalamike nyinyi? Sasa wamepumzika nini? Wale watoto nyinyi wakubwa. Sasa TRA wa kukusumbua wewe, unaleta maandamano na malalamiko, umecheza na Simba mpaka ulalamikie masaa 72. TRA tu. Haya, sisi tumetoka sare sasa leo na Pamba. Umesikia tunalalamika? Tumelalamika? Hatuwezi kulalamika, ni sehemu ya mchezo, tunajipanga kwenye michezo inayokuja. Kwa hiyo bwana, Watani zetu chezeni mpira, acheni malalamiko. Maana mshaanza bodi ya ligi hii ya Simba, bodi ya ligi inakuwa ya Simba, ushachukua ubingwa mara 4, ushampiga Simba mara 6. Bodi ya ligi ya Simba tena na ile mliochukua ubingwa mara 3 na ya 4 mkaikataa ivunjwe, imevunjwa, imeundwa bodi mnaitaka nyinyi, bado mnaita maandamano. Tulieni, dawa iwe wengine.
Bwana Mnandi, nikushukuru sana, tujue uzima mingi zaidi mtakapo mnarejea tena na TRA tarehe 22 bila shaka.
Haina shida, lakini mechi mimi nilitaka ichezwe mwishoni mwa msimu kwa sababu hii mechi kama ina gundugundu fulani, kila ikipangwa inatokea Najua.
Hii ni raundi ya pili Mnandi. Naenda kukutana nao raundi ya pili, ile ya kiporo itakuwa ya mwisho.
Na ndio maana nakwambiaje, yani binafsi hii mechi ingerushwa mbele tu, yani zote tukapige mbali huko mwisho, zote mbili zipigwe mwishoni kabisa. Yani hapa katikati kumekuwa na kona kona nyingi na wa TRA, sijajua kuna shida gani, kila ikipangwa inaingia.
Kuna Mungu anaonyesha jambo Simba.
Sijaelewa hapa kuna nini, yani kila siku inaingilia hapa inatokea hapa, inaingilia hapa inatokea hapa, sasa sijajua kuna shida gani.
Mtani kacheza anamaliza tu mvua inanyesha.
Umeona eh? Yaani sijui kuna shida gani pale. Naweza kama pale kama mechi ya kwa wao tusicheze pale. Itakuwa ichezwe mpaka mwisho wa msimu. Kila siku mvua itakuwa inanyesha. Ila kwa sababu mechi hii itakuwa ya kwetu sisi ndio wenyeji, watakuja pale kwenye gereza letu Meja Jenerali. Hawachomoki pale. Pale mapema sana alama tatu muhimu. Yaani kwanza alama tatu kuzikosa leo melo imeniuma sana sana sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba hii michezo iliyobaki yote, hakikisha utake usitake utatoa kinamna yoyote vile. Lazima utoe alama tatu kwa sababu sisi lengo letu kubwa kurudisha heshima yetu kwenye NBC Premier League na CRDB Bank.
Nakushukuru sana.
Asante sana, tukutane wakati mwingine.